Goodluck Gozbert, karibu sana.
Yes.
Kamera ni nyingi.
Waandishi wamekimbilia kuja kuzungumza na wewe. Nadhani unaweza ukauona upendo kati yako wewe na jamii za rika tofauti tofauti.
Nawashukuru sana. Nawashukuru sana ise.
Tuzungumzie namna ambavyo unapokea reactions za mashabiki, wanajamii, mashabiki kwa kipindi chote ambacho umekuwepo kwenye Injili. Karibu.
Nawashukuru na zaidi ya yote narudisha utukufu kwa Mungu aliyeniita, kwa maana ya kwamba wanachokiona nje wanaona kinachoonekana, lakini kisichoonekana ni Mungu ambaye ndio anastahili sifa, heshima na utukufu peke yake. Kwa hiyo mnaweza kuwa mnamwangalia Goodluck mnaona ni kipawa kikubwa nini, lakini yuko aliyewekeza ambaye kusudi lake ni yeye apewe sifa, utukufu na heshima, kwa sababu anaketi katikati ya sifa.
Wow. Amen. Amen.
Kwa hiyo ukiona Goodluck anapongezwa, Goodluck anafanya vizuri, ni kwa sababu Mungu alifanya Goodluck afanye hivyo kwa ajili yake mwenyewe. Biblia inasema ni watu waliojiumbia kwa ajili ya nafsi yake, sisi ni kondoo wa malisho yake. Kwa hiyo chochote kile unachokiona ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Mimi hata nipande nifike wapi, bado sifa, heshima na utukufu vinarudi kwa Yesu aliyeniita.
Kabisa.
Yeah.
Kwanza hongera sana, umekuwepo kwa muda mrefu sana na hatujasikia maneno maneno, hatujasikia zile skendo zisizokuwa na msingi.
Kendall.
Watakuja lakini Mungu atapangua kwa namna yake. Lakini umekuwa ukijitahidi sana kuwa karibu na mashabiki. Tuzungumzie namna ambavyo kila unapokuwa ukiwaza project kubwa iliyo izidi iliyopita, huwa unajiandaa kwa kiasi gani kuhakikisha unaokoa wengine, unasaidia wengine, unawagusa wengine ambao hukuwahi kuwagusa kabla?
Anayeokoa ni Mungu. Na narudia tena, anayeokoa ni Mungu. Kuna wakati tunaweza tukawa tunahisi juhudi na bidii tunazozifanya zina uwezo wa kuwaleta watu kwa Yesu, lakini hakuna. Uimbe vizuri, ucheze, uruke, uvae vizuri, hakuna chochote kinachoweza kuwaconvince watu kuokoka. Biblia inasema kwa maana vita vyetu si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo watu wote mnaowaona wanaokoka sio kwa sababu ya waimbaji wanaoimba. Sisi ni vyombo tunatumika kwa ajili, kwa sababu Mungu ni roho, hana mwili.
Mm. Mm.
Sisi ndio tuna miili. Kwa hiyo yule roho wa Mungu ndani yetu anatutumia sisi kupitia vipawa na vitu vingine, lakini nguvu inayowavuta watu kwenye wokovu sio sisi.
Yes, sir.
Iko nguvu ya ziada ambayo iko nyuma ya kile ambacho sisi tunakifanya.
Yes, sir.
Kwa hiyo ukiona watu wanaokoka sio kwa sababu Goodluck amekuwa nyuma, amekuwa karibu sana na mashabiki au chochote, ila kitu ninachoweza kukuthibitishia tu ni kwamba wakati Yesu, kabla Yesu aondoke duniani, alisema amri kuu nawaachia, pendaneni ninyi kwa ninyi.
Mm.
Kwa hiyo ni sehemu ya kile ambacho ni matunda ya Roho Mtakatifu. Ukiona tuko karibu na mashabiki, sio mashabiki, tuko karibu na kila mtu yeyote ambaye Mungu alimuumba. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 5, Yesu alimnunulia Mungu kwa damu ya thamani sisi. Kwa hiyo kila ambaye unamuona mwanadamu yeyote amenunuliwa kwa damu ya thamani.
Powerful.
So tunapendana, tunawapenda marafiki, tunapenda wasiotupenda pia, kwa sababu wana thamani mbele za Mungu.
Amen.
Kwa hiyo hicho ndio kitu tunafanya, wala sio kwa sababu eti oh, mimi niko karibu sana na mashabiki nataka wanipende. Hapana, waliomsulubisha Yesu walikuwa ni mashabiki zake, kama ulikuwa hujui.
Wow.
Kwa hiyo shabiki anaweza kuamka kesho amepandwa na pepo akakusulubisha vizuri tu.
Wow. Mm.
Kwa hiyo tunachokifanya, yes, tunachokifanya ni kwamba tunasimama kwenye lile kusudi la Mungu.
Wale wale waliosema hosana kesho wakasema asulubiwe.
Yanayobaki yoyote, Biblia inasema hawezi mtu kuja kwangu asipovutwa na Baba yangu. So ni Mungu anayewavuta watu kwake.
Amen.
Sawa. Kumekuwepo na wimbi la watu kujiita manabii, mpaka wengine wanachukua wasifu kabisa wa Yesu. Nasikia Yesu wa wapi, Yesu wa wapi? Nyinyi mnaosimama kwa ajili ya kueneza Injili, mnapokutana na changamoto kama hizi za watu wanaojinasibu moja kwa moja kweupe, inawafanya muongeze bidii kuhakikisha lililo sahihi liwafikie watu sahihi, na ambao wamepotea wapate kufikiwa na neno, waguswe, waje kule ambako wanaitwa.
Yeah. Mungu hawezi kushindwa. Hiyo ni kitu naweza nikakuhakikishia. Mungu hawezi kushindwa. Na Yesu alipoulizwa swali kama hili alisema wataacha ngano na magugu vimee pamoja, alafu atakapokuja Bwana wa mavuno atavitenganisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mi huwa siwezi hata kuongelea nabii wa uongo, kwa sababu Nabii wa uongo hajaanza leo, wapo.
Mm.
Yesu alikuwepo na manabii wa uongo walikuwepo. In fact hata kabla Yesu hajaja manabii wa uongo walikuwepo. Kinachotofautisha kujua tofauti kati ya nabii wa uongo na nabii wa kweli ni neno la Mungu. Kwa sababu kile ambacho neno linasema unabii hauwezi kupingana nacho. Ikiwa unapingana nacho basi ni ubashiri tu kama mwingine. Nikukumbushe, ukienda kusoma kwenye kitabu nafikiri ni cha Kutoka kama sikosei, Musa alipoenda mbele ya Farao akatupa fimbo, walikuwepo manabii wengine wakatupa pia fimbo zao na zote zilikuwa nyoka.
Yes.
Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba fimbo ya Musa itameza zile fimbo nyingine.
Yes. Nyoka zote. Yes.
Don't worry, usihangaike na watu ambao
Powerful.
wanatabiri au wanafanya huduma za uongo na nini. Huwa naumia na kusikia vibaya kwa sababu watu pia wanapata damage pia. Kwa hiyo nitoe tu rai ama wito kwa wale ambao ni manabii wa ukweli. Unaposikia wito ndani yako usiache, itika wito, kwa sababu Biblia inasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Kwa hiyo Mungu anapokuita itika, respond ili kusudi kwamba chochote kile ambacho kinapotea basi we uwe sehemu wa kufanikisha. Mwambie Mungu tu leo kwamba Mungu, unapotaka kuinua mtu mimi nipo. Mungu anatafuta watu wa kutumia lakini watu hawapo. They don't respond. Wanasikia sauti ya Mungu lakini wanazunguka tu kama hawasikii. Yeah.
Okay.
Powerful.
Ni ushindi kiukweli.
Yeah.
Wow.
Kauli hii inaweza ikawagusa walio wengi wakatamani kupata yaliyo mengi zaidi kutoka kwako, na pa kuyapata ipo Gozbert Ministries YouTube, na kule kuna muda unapata nafasi ya kuzungumza na wapendwa wa Bwana.
Yeah. Yeah.
Tuende kwenye ushindi.
Sawa.
Albamu yako mpya imejawa na yaliyo mengi mazuri, ufunuo inawagusa watu ambao wanapata nafasi ya kusikiliza kwa jicho kwa ile kutoka rohoni.
Yeah.
Hebu tuzungumze uandaji wake, ulicholenga kikubwa pengine kinachoweza kuwa cha tofauti na kazi zilizopita.
Okay, hakuna cha tofauti lakini niseme tu ni majira na wakati. Yeah, ni majira na wakati. Kuna wakati Mungu anakuambia nyamaza, kuna wakati Mungu anakuambia sema. Kuna wakati Mungu anakuruhusu, kuna wakati Mungu anakuambia kaa kimya. Kuna wakati Mungu anakupa. Kuna wakati, kwa sababu unajua kumsikia Mungu pia ni training, you train yourself to hear God. Kuna wakati Mungu anaweza akawa anasema nenda, we hutaki kwenda. Kuna wakati Mungu anaweza kusema usiende, we ukaenda. Kwa hiyo ina take time, lakini ukijua majira ya Mungu, ukajua wakati wa Mungu, basi kila kitu kitaanguka katika mpangilio sawa sawa na kile ambacho Mungu amekikusudia. Kwa kuizungumzia ushindi, naweza kusema ni moja kati ya EP ambazo nilizifanya muda mrefu na nilikuwa na kielele cha kutaka kuachia. Nilikuwa nataka kuachia, Mungu anasema bado. Kila nikitaka kuachia bado. Watu wanaongea maneno, watu walikuwa wanasema okay, umekaa kimya, achia nyimbo bwana, mashabiki zako tunakumisi. Na unajua ukiwa mwanadamu basi unakolezwa. Bwana, hebu achia, mashabiki tumekumisi, achia vitu, achia vitu. Lakini Mungu alisema tulia.
Yes.
Ulipofika wakati na majira basi nikaachia. Chochote kile mnakiona mimi narudisha sifa kwa Yesu, kwa sababu sina sehemu yoyote ambayo nastahili utukufu. Waimbaji ni wengi na Mungu ametuita wengi, kila mtu kwa sehemu yake. Kile ambacho mnakiona basi mjue anayestahili ni mmoja tu.
Amen.
Yeah.
Powerful.
Sawa, hebu sema neno kuhusiana na Injili imemuita msanii Diamond Platnumz kashiriki na nyinyi leo kwenye tukio la mtoko wa Pasaka, tukio la dada zetu Malkia hawa Rose Muhando pamoja na Christina Shusho.
Yeah. Yeah. Yeah.
Diamond ameona hawe sehemu ya tukio, kitu ambacho leo tukaamini kwamba ni ushindi wa Mungu, kumuita kijana ambaye hakudhaniwa kwa haraka haraka kwamba anaweza kuwa miongoni mwa watakao ongozana na ninyi. Hebu liseme hili neno limeshinda kwa kiasi gani?
Imani huja kwa kusikia.
Wow.
Kwa hakuna mtu anaweza kusikia pasipo kusikiliza. Kwa acha watu wasikie, acha watu wasikilize.
Wow.
Yoyote yule ambaye amepata nafasi ya kuhudhuria hapa, basi atapata neema ya kusikia, na katika kusikia basi inabaki kuwa kazi ya Mungu.
Amen.
Mpanzi alipopanda mbegu, ziko ambazo zilianguka kwenye udongo mzuri, ziko ambazo zilianguka kwenye miba juu ya mwamba, lakini tusubiri tu matunda. Yeyote aliyehudhuria hapa ni hivyo. Kwa sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kila mtu. Tunaamini kwamba kusikia ndio hatua ya kwanza ya mtu kuamini. Kwa hiyo ukiwepo eneo ambalo una uwezo wa kusikia, basi tukufu kwa Mungu.
Amen.
Okay.
Yeah.
Jamani, mwingine mwenye lolote la kuongezea?
Amina.